The playlist.
Hey, hey. Jina langu ni Vanessa MDEE, but you can call me V Money. And baby, you are on the playlist with LilOmmy.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, nipo na Army Girl. Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na mkali Damian Soul right here. Ni aje?
Fresh kabisa.
Kizazi.
Ah, kizazi kabisa bro.
Feels good to see you.
Ah, me too my brother man. You know, nilivyokuwa nakuja nilikuwa nimemiss kuwepo katika hii the playlist times, it's been a while.
You already know. It's been a while, man.
Yeah.
Kizazi sana. Naona pia vitenge vitenge kwa mbali vinahusika, sio culture, something like that.
Yeah man, yeah man.
Oh yeah.
It's all about look.
2019.
Yeah man, it's all about, good, yeah, keep positive vibes.
Kizazi sana. Kizazi sana. I like that.
Thank you.
So nitakuchukua siku 3 zilizopita kwenye akaunti yako ya Instagram, Damian. 3 days ago ulipost picha fulani vya black and white na ukaandika "What Jah has blessed no man can curse."
Yes kaka.
Na nadhani hii ilitokana na quote ya Bob Marley ambayo pia hii ilikuwa ni siku 3 zilizopita umeshare hiyo.
Yeah. Yes.
Lakini hii ulitumia picha yako ambayo umevaa black and white.
Yeah.
April 11 ulipost picha ya Bob Marley mwenyewe na ukaandika, ambayo of course hiyo picha ilikuwa imeandikwa "Some will hate you, pretend they love you, then behind they try to eliminate you, but who Jah bless, no man curse."
Ndio.
Alafu ikaendelea kusema thank God we are past the worst. Lakini sasa katika hiyo ambayo ulikuwa umeishare wewe, ni kama vile labda kuna mtu alikuwa amekuja katika line zako hivi na kuzingua and stuff like that, labda ndo maana wewe ukaamua kuitumia ya Bob Marley siku 3 zilizopita na ukasema Mungu kama ameshakubariki, Mungu kama ameshafungua, hakuna binadamu anayeweza kuja kukuletea nuksi. Ni mazingira hayo ndio ulikuwa unapitia?
Ukweli ni kwamba kila siku ni siku ambayo ina changamoto yake na kila siku ni siku ambayo ina ushindi wake kwangu. Nilipotoka mpaka hapa nilipofika, nikiangalia vingi vilivyosemwa na watu ambavyo wamehisi kwamba itakuwa sivyo ambavyo imekuwa.
Oh yeah.
Katika sehemu ya upande wa kuwa positive, napenda sana kwa sababu mimi napenda amani na napenda utulivu katika kila ninachokifanya na pia kwa wenzangu wanaonizunguka pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine unasikia habari na unaangalia unachokiona katika familia yako, then unamshukuru Mungu. Kwa hiyo katika ile shukrani ndio hivi vyote vinakuja kutokea, kwamba unaandika kitu ambacho umekuwa inspired kutoka kwa watu, kutoka katika mazingira ambayo umewavuka, sasa hivi yapo katika upande wa pili. So unaangalia kile ulichokuwa unakihofia au unakiogopa au watu walichokisema hakiko sahihi, na hiyo ina relate hata katika tungo zangu za ngoma. Ukiangalia nimekuwa nikiwa na huo muono, niseme kwa mfano dua la kuku, nasema usiku na mchana ni salama, hofu isikusumbue, wasiwasi ni gharama, tabu zitue. So mara nyingi nakuwa naiambia sana nafsi yangu, ukiangalia hata kwenye Hakuna Matata. So lines nyingi nakuwa naongea sana nafsi yangu. Mimi ni mtu napenda kujiangalia kwenye kioo, naangalia pia na wengine wanasemaje, afu nasema okay.
Oh yeah.
Yeah. So nimekuwa inspired, ndio maana nikasema kweli, na nikiangalia wengine wanavyosema, wanavyoelezea maisha yao, naona ni kitu ambacho kina inspire zaidi.
Oh yeah.
Nikikaa na rafiki zangu kama for instance JOH MAKINI, na wengine wengine wengi katika industry na hata wengine ambao wako kwenye industry, wanavyoshare hizo habari zao walipotoka na walipowaona na mahali walipofika, sema kweli Mungu akisema yes, nobody can.
Yeah. Again, umeelezea vizuri, lakini it's like this time ni kama umekuwa too emotional, especially kwenye page yako ya Instagram. Hiyo ni ya siku 3 zilizopita. Hii ambayo nimekuchukua hapa ni ya mwezi wa 4, tarehe 11. So ya siku 3 ilikuwa ni hiyo, lakini siku 2 zilizopita, again 2 days ago, umepost picha hivyo hivyo, upo na mwana kama kwenye korido fulani hivi, na ukaandika maneno ambayo nadhani hii ni quote ya Jay-Z. Ukasema "All I got is dreams." Nadhani hii ni quote ya Jay-Z. "Nobody else believes, nobody else can see, nobody else but me." Na ukaquote pale ukasema Jay-Z. Again, kama two emotions, kama something like that. Hakuna mtu anayekuamini, hakuna mtu anayeona zaidi ya wewe mwenyewe unavyojiamini and stuff like that.
Let me put this way, I always compete with myself.
Yeah, put it that way. I like that.
So sina issue na mtu yoyote kwanza. Yani kama mtu, yani siko kabisa, I don't compete with anyone.
I like that.
Lakini mi najiangalia nilipotoka Ommy nina story ndefu sana nikianza kuelezea hapa kuanzia asubuhi. Watu unajua kila mtu ana picha yake kuhusiana na wewe, lakini kila mmoja ana kipande tu. Hata mwingine akihisi kama anakujua Ommy ana kipande tu, lakini siku moja labda mtaiona historia yote, lakini aim ya historia yote au kusudi ambalo Mungu naona amelipanga ni very positive kwa ajili ya kuinspire wengi ambao ni kama mimi nilipokuwa, labda niseme labda it's not the time, lakini mi niseme kwamba always na compete na mwenyewe naweka lengo fulani, naweza nika create a picture, nika create a character. I'm an artist, don't forget that. So nikiwa kama artist nakuwa na picha na paint, kwa wale wanaochora wanaunda wanajua. Kwa hiyo nikitengeneza afu ikafanya ikafanyika, sa okay, interesting, unaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kama walio invent mambo ya usafiri, mambo ya nini, mambo ya kompyuta. Kila siku tunaona vitu vinabadilika. Kwa hiyo mimi nadhani ni huyo mtu ambaye anabadilika. Kwa hiyo najiona nasema okay, najichallenge mwenyewe, najiangalia kwenye kioo changu naona yeah, bado hapo unatakiwa ukaze hii kitu utoe hapo weke hivi.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Unajiedit mwenyewe.
Yeah, bro.
Kizazi.
So yeah, ndio hiyo.
So, Julai 21 kuna picha fulani hivi ilipanda Instagram.
Yeah.
Ya of course kwenye page ya Ambwene AY.
Yeah.
Naelewa background yenu ile mlivyokuwa Kenya mnafanya ile project and stuff like that. So hizo tutaachana nazo.
Yes.
Nita fast forward katika hii caption ya AY ambapo AY alisema, "Big homie mtu mbaya Damian Soul, mimi ni shabiki yako sana, keep it through." Nadhani na AY sio mtu mara nyingi sana anaweza kaenda kwenye Instagram akashare feelings zake, akashare love ya wasanii. Anaweza kawa anakubali anasikiliza, na mara nyingi alikuwa anafanya hivyo, anachukua ngoma anaenda nazo nje ya nchi anazisambaza stuff like that, kimya kimya tu, low key asemi, lakini hii nadhani ilimzidi yale mapenzi mpaka akaamua kuishare. Kwako hii inaongea nini?
Yo, kwanza niseme kwanza I feel so loved bwana. Mimi hapa bwana, background niliyotoka nisema tukiongea zote hatutamaliza, lakini kiufupi kabisa AY ni mtu mmoja ambaye amenisaidia sana as a big brother. Kuna sehemu ambapo alikushika mkono. Unajua kuna situations zinatokea, nyie mnaona maisha superstar, sasa maisha pale afu na superstar anatengenezwa superstar kweli, maisha mazuri, unatengenezewa kila kitu, lakini there's a behind the curtain ambayo huwezi kuongea kila kitu. Lakini AY alipokuwa anacheza kwenye zile mikwaruzano, unajua katika watu lazima watu wakwaruzane sehemu, lazima watu anapotokea anapokava, saa ingine unaona da, hapa hapa tunatoboa, hapa tutoboe, unampigia baba hapa bwana, naona kama ambia relax. So amekuwa kaka kweli, unajua. Kwa hiyo hata anavyoongea, kwa hiyo na yeye anafika nafasi, tunapata nafasi labda ya kunisikiliza. Unajua brother always ana listen kutoka kwa wadogo pia, na udogo siku zote maana ni watu hawana njia, wanatakiwa kuonyeshwa njia. So brother amekuwa pale akinionyesha njia na akinipa vitu vingi vizuri, lakini nadhani pia amepata kuona nafasi ambayo Mungu amenipa kama kipaji, na yeye kama mtu mwenye kipaji huwezi wanasema real recognize real. Kwa hiyo akaona kile kipaji ni nafasi yangu ya mimi kufanya na kazi. Kwa hiyo zaidi ya hapo niseme ni baraka tu, hamna kitu kingine.
Oh yeah.
Hata tumekuja kugusiana mambo ya familia, you know, like it's a blessing.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Damian, karibu kila mwaka umekuwa ukipata shavu la kushiriki kwenye tamasha kubwa la Sauti za Busara, which imekuwa tofauti kwa wasanii wengi sana wa Bongo Flava, wamekuwa hawapati hiyo chance.
Yes.
Unadhani ni kwa sababu wamekuwa wengi wao hawawezi kuperform na live na ndio maana deals kama hizo wamekuwa wanazikosa?
Hapana, nadhani ni mitazamo tu, kwa sababu hata nadhani watu wa Sauti za Busara wanatamani wasanii wengine wa Bongo Flava wa perform kwenye jukwaa lao, lakini mitazamo, labda maelewano ya kibiashara pia, unaelewa, lakini haswa haswa ni maelewano, mazungumzo, labda hakuna mtu mwenye daraja, lakini mimi nimepata nafasi hizo kwa sababu nilikuwa natafuta hizo nafasi, sikusubiri. Mimi nilikuwa naendaga tu Zanzibar, saa ingine naenda kufanya show, sio show ya eti kubwa, yani mpaka ile unajua mimi na ngoma zangu bwana napigwa the playlist, you know, can't perform the mimi naenda naweka gitaa napiga na dili na watu wa upande wa kule pia najifunza. So nadhani wao waliniona kwenye baadhi ya platform tofauti tofauti, na wao wakahisi kama nadhani tukimchukua huyu kijana tukamweka hapa tutaendelea kumpush zaidi, unaona. So wamekuwa watu positive wa kunisupport zaidi na Fungulia nafasi kwa masoko mengine.
Na okay.
Yeah.
By the way, umekuwa unafanya matamasha ya aina hiyo makubwa na umekuwa ukishiriki, yamekuwa yanaunganisha ni mataifa mengi, sio Tanzania pekee.
Yes.
Through hayo matamasha ambayo umekuwa mnafanya, kuna mashavu gani ambayo umeshayapata kupitia mataifa mengine ambayo umekuwa unafanya nayo kazi?
Network. Your network is your net worth. Nimekutana na watu mbalimbali kabisa ambao wanafanya vitu tofauti. Wengine, unajua kama kijana labda unataka kufanya biashara fulani, unaambiwa habari za mtu yuko nchini kwako anafanya mradi fulani wa kutengeneza, let's say sijui wadudu, entrepreneurship, whatever. So unapata mambo mengi, unapata skills za maisha ambayo nadhani ni faida kubwa sana kwa binadamu wa sasa hivi katika kupambana na changamoto zake na kuleta solutions. Kwa hiyo nimepata network kubwa tofauti tofauti, lakini pia kwenye network ya mziki nimekutana na vijana wenzangu wa rika langu wenye ndoto tofauti, lakini wameinvest katika vitu wanavyoviaminia kuvifanya na wanafanya vizuri, wana tours, wako nchi zao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunatengeneza network whereby nimekuwa invited like this year December, nitaperform katika moja ya nchi za hapa jirani, lakini sio East Africa, ni nje ya East Africa, lakini tumepata connection na the same artist ambaye ana concert zake tatu kwa mwaka kubwa nzuri.
Okay. Okay.
So tunapanua wigo ili tupush muziki uzidi kuzidi kama ndoto inavyotaka. Tunataka to spread all over Africa, unaona, and all over the world, lakini kutoka Tanzania kitu tofauti ambacho pia kimekuwa package ya mziki vizuri, pia watu wapate ladha za hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Na okay. Hapa katikati kama sio miezi miwili mitatu mmeachia EP yenu wewe na Barnaba ya muziki fulani hivi wa gospel, na inasemekana kwamba aina ya muziki ambao anaofanya Damian ni muziki fulani hivi mgumu ambao wasanii wengi sana wa Bongo Flava hawawezi.
Yes.
Hiyo ndio sababu ambayo ilifanya Damian mkaamua kuingia studio na Barnaba na kufanya muziki wa gospel, na huenda pia kuna plans hapo baadaye za kuja kubadilisha aina ya muziki unafanya na kufanya gospel.
Mi nimetoka kanisani, watu wasisahau hii, mi ni product ya church.
Okay.
Kwa hiyo church kama mama nililelewa. Mi nilipoteza wazazi wangu, lakini katika yote nilipata walezi kanisani. Sikwenda kuomba ulezi, lakini Mungu alinikutanisha na watu kutoka kanisani, eh? Wengine wakanilea kama mtoto wao, sio kwa kunipa chakula, lakini kwa malezi tu, kwa mwongozo, you need to go back to school, mwongozo, okay, njoo hapa kanisani, tutabidi tumpate mwalimu, tumlipe mwalimu, mi sina hela, lakini kuna mtu labda namjua ana hela, tutamchukua, tutamlipa mwalimu. Nyie vijana baada ya kuja tu hapa kanisani, mwalimu fulani atawafundisha. So watu wanatoka mbali, watu wasichukulie vitu poa.
Okay.
Na saa ingine tuko hapo kufanya ili kuboresha, ili watu wengine wa inspired. So unapata skill kwa sababu ndoto yako unajua, mi nataka kufika Grammys and I need to have skills.
Okay.
There's no school for music, maybe you can't afford, but there's always a way out. Ndio hiyo unapata na fursa. Kwa hiyo siwezi kulikimbia kanisa. So mimi kama mtoto wa kanisani ambaye nimepata nafasi ya kujifunza mengi yaliyo mema kutoka kanisani, niliona ni vema kusema asante, kwa sababu hata jamii yetu inasema ni jambo jema kushukuru, mbali na vitabu vya dini, lakini hata mzazi akikufanyia kitu, ukiondoka kwenye jamii fulani, let's say umekuwa mtu mkubwa, umetoka kijiji fulani, ukirudi nyumbani ukisema, ah, asanteni bana, mmenisaidia leo navaa tai, naendesha gari kubwa bana, ukakuta sio mbaya kusema asante kwa chochote.
Oh, yeah.
So asante ni kama shukrani kwa Mungu, lakini pia tumeelezea sana vitu mule ndani katika maisha yetu. Nimekuwa nikishare kwenye interviews mbalimbali, but to make it short, mimi mwaka 2000 wenzangu walifariki kwenye ajali ya maji. So wengine walienda lakini hawakurudi. Barnaba akaanzia hapo. So kuna watu wanaendaga hawarudi, lakini sisi tulienda tukarudi. Tuna majina sasa hivi, labda tunafanya mziki, watu wanatupenda, hata kama ni 500, elfu, laki, milioni, but people are there appreciating you. Kwa hiyo means nyie ni viumbe hai, kwa tunashukuru kwa kuwa hai, ndio maana tukawa tunasema tunarudisha shukrani kwa Mungu, but also tuna inspire wengine, kusema asante.
Yeah. Na okay. Umezungumzia issue ya Damian kuwa ni mtu ambaye ametokea kanisani. Watu wengi sana wamekuwa wanazungumza, wanajudge muonekano wa Damian, kutoboa masikio, kutoboa pua.
Yeah.
Hiyo kwako wewe huwa unaichukuliaje unapokutana na watu wakiwa wana discuss kuhusiana na muonekano wako?
Look at me. Mi ni mtu wa furaha sana. Mi sina matatizo. Yaani sina shida. Cha kwanza, utu unaimarishwa kutoka ndani.
Then ukishajijua wewe thamani yako, then unajua vitu vingine. Hivi vingine ni culture tu vinatusumbua, lakini taratibu, kama wewe hujanielewa, pengine sio wewe, sio kwangu mimi, labda siko kwa ajili yako, unajua eh? Niko kwa ajili ya watoto wako. Pengine kizazi kinaenda kinabadilika. Sisi ni artist, ni kama zawadi Mungu kaeka ndani ya ulimwengu. Kama tuseme kama watu waonaji wanaweza kufanya kitu wakaongea kitu cha mbali. Let's say tunamuona leo Tupac kwamba is a hero, lakini Tupac alikuwa anaonekana muuni tu. Unajua wasomi wengine wengi walimpinga kwa sababu labda akajichola hapo, lakini alikuwa na vitu anavisimamia ambavyo nilikuwa ni elimu. Je, Damian anasimamia nini? Lazima watu watapokuja kudiga watakuja kuelewa zaidi. But to cut the long story short, hivi vitu havinisumbui. Mimi ni artist, so naweza kucreate kitu chochote na nikakivunja. Lakini kwa kusudi fulani au kulenga kitu fulani. At the moment I'm promoting my song Fire Fire. I want people to dance. Wasichanganyikiwe na hizi Wamasai wametoboa mpaka huko. Mimi ni Mwafrika. Yaani mnaogopa hivi vidogo, matundu madogo, matundu ya Masai makubwa. Who knows, I'm a Masai. And I came from that tribe. Maybe the DNA yangu ni Masai. So you can't, huwezi kumzuia mtu kama. Kuna watu huku hapa hapa Tanzania kabila fulani wametoboa hapa, yani mdomo hivi, unajua huko kwenye jamii za wafugaji fugaji, na tumetoka huko bana, sisi ni Afrika. Lakini isikusumbue sana. Kama inakusumbua basi jaribu kuangalia historia ya Mwafrika alipotoka. So matobo yasikusumbue sana. Yani sisi ni watu wa fashion, sisi ni watu tuliobarikiwa, we have everything. So watu wengine tumepewa inspiration from Jah, just kurudisha. Kwani do I mimi naonekana vibaya? I look good, yo. Yeah. So tuko hapa kwa ajili ya kuboresha kitu, labda kuwaburudisha watu, kuwapa picha tofauti tofauti as just an artist.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Thank you.
Tambwe!
Yo, man.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl. Tunamalizia mastori na Damian Soul right here. So Damian, ngoma yako ya Fire Fire nikisikiliza ni kama vile kuna baadhi ya lines unasema Masela Kitani wanamvizia na we una wivu sana na wakimteka utaumia na vitu vya namna hiyo. Ukaendelea tena mbele ukasema kwamba nimesha kwama kwako. Ukaendelea tena mbele ukalitamka jina la Aquilina. Ni true story, ni Aquilina kweli na ni kweli umekwama based on true story ngoma?
Of course based on true story. Lakini swala la Aquilina bwana, mimi kuna kipindi lile swala la yule dada yule alipoteaga yule bwa ile Aquilina kidogo, mimi ile jina lilinijia bwa, nikasema mbona jina zuri hivi, lakini lilikuja katika sound tofauti tofauti. As an artist nilikuwa nachambua chambua tu vitu. So lakini pia kuna marafiki kadhaa nimekutana nao. Nilipokuwa nikiongea, nilipokuwa naimba na freestyle likaja tu Aquilina, za oh jamani Aquilina, ndo nikakumbuka ka connect na ile story, lakini it's confusing me. Lakini nikasema bwana mbona ina sound poa, I want to put it in. Ndo nikaliweka uhusika wa Aquilina, lakini kama jina lina sound vizuri Kiafrika, lakini kama kitu kitachonipa memory ya tukio lililotokea, kwa sababu mimi lilinigusa.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini katika hizo feelings ambazo umeziweka kwenye hii ngoma, tukiachana na jina tu kama sehemu ya usanii, kuna mtoto kweli yani alikuwa anapita kichwani, ndio maana labda lines kama hizi zikaja?
Watoto wapo Ommy, kila siku watoto wapo. Kwa hiyo tunaona hivi vitu. Kwa hiyo mi as an artist nipo kwenye vibe, niko zangu studio, matukio yapo tofauti tofauti, kwa hiyo lines zinakuja, inakuwa easy kusema kweli. Kwa hiyo hamna bila kupinda pinda. Of course yes, naye mtoto mmoja nini nampenda. Yeah, lakini yeah, before pia nimepita pita sehemu, kwa hiyo najua zile feelings zinapotokea. Kwa hiyo kuna da jamaa akimteka mtoto huyu da.
Ni fire fire.
Lakini ni fire, like ukikuangalia ana mtu poa, ana roho nzuri, sio kama mtu miayusho, lakini wewe wasiwasi wako mpaka unampoteza. Sasa imefika sehemu inabidi tu utoe wasiwasi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, I'm introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Jamani, ngoma ndio hii hapa, Fire Fire already au vipi, imetoka kama wiki kadhaa, lakini bado hebu mwambie mshikaji wako na mshikaji wako, viewers kule wachache, muangalie mzigo, na kama mzigo hujafika sehemu, so please Natumia Damian Soul kwenye YouTube channel yangu. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu ili kupata kujua more details about Damian Soul. Fire fire ndio hiyo, bless up, au sio?
Oh yeah. Yeah.
Spread the news bwana, mzigo mkali, dude kali ili kutoka kwa Army Waves au vipi pale, imeproduciwa pale Switch Record, alafu na mixing ya Cheese and Brain, watu kibao wamehusika katika ngoma. So yeah.
You already know. Guys, time imekata sana, so inabidi to sign out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, mkali DJ D slash 1 and 2 right now. Pizzo kwenye kamera, shout out kwa Allen Donald the producer, Nick Mills, Panga Panga and everybody kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa, na ilikuwa ni fire on fire on fire on fire.
Fire.
Slash drop it son.
The playlist.